Unaendelea kutazama taarifa za Darubini Wikendi na karibu tena. Naibu Rais Wiliam Ruto ametaja kuwa propaganda kwamba ni watu wachache watakaoamua ni nani atakuwa rais wa taifa hili baada ya uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika eneo la Kuria, kaunti ya Migori, Ruto alisema jukumu la kuwachagua viongozi limetwikwa kwa Wakenya na hakuna mtu anayeweza kubadilisha hilo.
Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini hawa kina mama mboga na bodaboda. Pesa ya serikali ndio tuinue biashara ya kila mtu na tutoe hawa wa chini kwa Shylock, tuwatoe kwa Fuliza, tuwatoe kwa CRB. Kila mtu asimame afanye biashara yake, tutengeneze Kenya yenye iko na usawa.
Sisi tukiwa pale Eldoret tuliambia Wakenya, kila mtu mpaka Linturi, tuliambia Wakenya wakati tunaenda uchaguzi, tunataka uchaguzi wa UDA kutoka juu mpaka chini. Hata Linturi alisema namna hiyo. Tunataka president UDA, tunataka governor UDA, tunataka MP UDA, tunataka MCA UDA. Wale ambao wanasema ya kwamba ni ukabila tuna spread, hiyo sio ajenda yetu.
Our political competitors should desist from using the police. When we make a remark, we are not inciting. What we are saying, come 5th, 9th of August 2022, we are going to vote 6 peace for UDA.